Niliolewa na mmoja wa wanaume katika jirani zangu, na watu wote wa ukoo wake walikuwa matajiri sana. Walimiliki mabiashara, maduka na nyumba kubwa za kifahari. Lakini familia yake ilikuwa maskini sana. Hawakuwa na biashara wala maduka kama ndugu zake wengine, yani huyo mume wangu. Mume wangu alikuwa akifanya kazi kama mlinzi wa usalama kwa pamoja, yani kwa mmoja wa jamaa zake, yani ndugu zake, kwa mshahara mdogo sana ambao haukutosha hata kwa matumizi ya wiki mbili. Cha kuhuzunisha ni kwamba ndugu zake hawakuwa na huruma naye, hawakumjali wala kumhesabu kuwa sehemu ya familia. Walimchukulia kama mlinzi tu, si zaidi. Siku moja mume wangu aliugua sana na hakuweza kwenda kazini kwa siku 3. Walikata mshahara wake kwa ajili ya zile siku 3 ambazo alikuwa hajaenda kazini, wakampunguzia mshahara. Lakini hakulalamika wala hakuwaomba msaada kwa kuwa wao ni wa familia yake wala. Basi aliendelea na kazi kama vile hakuna kilichotokea bila kujali. Nilikuwa nikihuzunika mno kwa jinsi mume wangu alivyodhalilishwa na kudharauliwa, na ukizingatia ni ndugu zao kabisa. Nilitamani aache kazi ile ya ulinzi na atafute kazi nyingine kokote. Lakini alidumu katika kazi hiyo kwa miaka 5 tangu tulipooana. Basi siku moja nilihisi uchovu na maumivu na kichefuchefu. Katika kupima nilipogundua sasa kuwa mjamzito, nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa nimesubiri kwa miaka mingi sana kupata mimba. Basi nilipomwambia mume wangu alifurahi sana mpaka akapagawa, lakini ghafla uso wake ukabadilika na kuwa wa huzuni tena. Akajikunyata. Mimi nikamuuliza, kwa nini umebadilika uso mpenzi wangu? Akasema, yani mtoto wetu anakaribia kuja, lakini sina pesa hata ya kumnunulia nguo au mahitaji yake. Nikamwambia usijali, riziki yake huyu mtoto italetwa na yule anayewaruzuku ndege wa angani, hawezi kushindwa kuturuzuku na sisi duniani. Basi maneno haya yalimpa faraja na furaha ikamrudia tena. Zilipofika sasa siku za kujifungua kwangu, nilianza kuhisi maumivu makali sana. Mume wangu akamleta muuguzi nyumbani ili anisaidie kujifungua. Lakini baada ya saa na nusu za kujaribu kujifungua, muuguzi alisema haiwezekani kujifungua kawaida, ni lazima niende hospitali. Mume wangu aliogopa sana na hatukuwa na hata senti moja nyumbani. Akaenda kutafuta msaada, lakini akarudi mikono mitupu. Nikamwambia usijitie presha mume wangu, wala usijisumbue. Nilijifungia ndani nikiwa kimya ili nisisikiwe sauti yangu kwa uchungu ninaopitia. Nikajikaza, lakini maumivu yalikuwa makali mno. Hakuweza kuvumilia kuona hali ile, akaondoka mbio nyumbani. Nikaogopa kwamba ameenda kwa jamaa zake kuomba msaada, yani wale ndugu zake, na kweli ndivyo alivyofanya. Basi alirudi, alikwenda kule akaomba msaada, lakini alirudi baada ya muda mfupi, macho yakiwa yanamwaga machozi, analia mume wangu. Nikajua wamefunga milango yao huko usikute na kumkataa. Nilimwomba Mungu kuchukua roho yangu kuliko kuona machozi ya mume wangu yakiwa na huzuni namna ile na fedheha. Lakini si muda mrefu hali yangu ikatulia na nikajifungua salama kabisa mtoto wa kike. Muuguzi yule alikaa pale akawa anasubiri malipo ya kunisaidia kujifungua. Mume wangu akamwambia, naapa kuwa malipo yako ni deni shingoni mwangu, nitakulipa mara nitakapopata pesa. Muuguzi alikubali kwa huruma na akaondoka. Kisha nikamwomba mume wangu achane baadhi ya nguo sasa zile tulizonazo, angalau baadhi azichane chane tukamfunika mtoto wetu kwa hivyo vitambaa, kwa sababu hatukuwa na hata kipande cha nguo kwa ajili yake. Nilipomuuliza alikokwenda mara ya mwisho akanisimulia. Alisema alikwenda kwa ndugu zake kazini. Alikutana na mdogo wao, akamwomba pesa kama mkopo tu kutoka kwenye mshahara wake, yaani mshahara wake ambao alitegemea kulipwa mwisho wa mwezi, wamkopeshe kidogo kiasi ili aweze kutatua matatizo yake.
Lakini akajibiwa, siwezi kukusaidia, nenda kwa msimamizi wa fedha, yaani nani kule. Basi yule anayewagaia mishahara. Msimamizi naye alikataa kwa kusema hawezi kutoa pesa bila idhini ya mkurugenzi. Akasema nikaanza kumtafuta mkurugenzi. Akamtafuta mkurugenzi lakini akaambiwa ametoka muda huo huo. Basi alivyoambiwa ametoka alikimbilia nje. Akamkimbilia, akampigia kelele, subiri, lakini hakusimama. Basi akawa ameshaondoka. Alirudi ndani akiwa amevunjika moyo. Akawaomba tena kwa unyenyekevu lakini hakuna aliyemsaidia. Aliondoka akiwa amenyong'onyeka mwili, dhaifu kabisa na machozi akimbubujika analia njia nzima. Nikamwambia usijali mpenzi wangu, si umeona nimejifungua salama. Basi kesho yake alikataa kurudi kazini na akaenda sokoni kutafuta kazi. Baada ya saa 4 alirudi na vyakula vya kila aina, nguo, soksi na mahitaji yote ya mtoto wetu. Alikuwa na furaha kama mtu aliyesaidiwa kitu cha ajabu sana na Mungu. Basi nilipomuuliza alipataje kazi au pesa, akanisimulia alienda sokoni bila mafanikio. Kisha akakutana na rafiki yake wa zamani aliyekuwa mfanyabiashara wa mboga. Akamweleza hali yake na jinsi alivyofukuzwa na jamaa zake bila msaada. Rafiki yake alighadhibika, alikasirika sana na kusema, ha, yani kama ungekuja kwangu, ningekupa hata roho yangu, si pesa tu. Akamkabidhi kalamu na daftari na kumwajiri kuandika idadi ya mizigo inayosafirishwa na wateja sasa. Kwa hiyo baada ya kazi kumalizika, alimpeleka dukani, akanunua nguo na mahitaji yote ya mtoto, akampeleka nyumbani na kumwekea pesa mfukoni. Kisha akamwambia, nitakuona kesho asubuhi. Basi kesho yake asubuhi alirudi na vyakula na pesa na akasema, hii tumpe muuguzi. Mume wangu sasa huyo akasema hii pesa tumpe muuguzi yule anayetudai. Basi mimi nilijikaza, nilipompelekea pesa yule muuguzi, muuguzi alikataa kuzipokea huku akilia. Sasa nikasema mbona analia tena? Basi muuguzi akasema, pale nilipowaacha usiku ule nilikuwa nimeacha malipo kwa ajili ya Mungu. Nilikuwa nimetoa msaada, Mungu atanilipa. Nilificha machozi yangu kwa uchungu niliouona usiku ule. Akasema, niliporudi nyumbani, nilipigiwa simu na namba isiyojulikana. Ilikuwa ni ya hospitali kubwa ambayo niliwahi kuomba kazi miaka 4 iliyopita. Basi wale wa hospitali waliniita na kuniambia nimeajiriwa. Sasa mimi ni daktari wa uzazi pale kwenye hiyo hospitali kubwa. Mwanamke huyo anasema. Basi nilishangaa kwa ukarimu wa Mungu. Alipoacha malipo yake kwa ajili ya Mungu, Mungu alimtunuku na kuzitimiza ndoto zake. Basi mimi kusikia hivyo nikashukuru. Niliporudi nyumbani nilimwambia mume wangu. Akanishangaza kwa kuniambia tujiandae kwa sababu tutahamia mjini sasa hivi. Nilipomuuliza sababu akasema rafiki yangu amenitaka nihamie mjini, atanitumia matunda na mboga niwauzie wateja. Tukaandaa mizigo tukahamia mjini, tukaishi katika nyumba kubwa. Hapo maisha yalianza kutunukia na kuwa mazuri. Kila siku hali ilizidi kuwa bora. Baada ya miaka 3 mume wangu akawa mfanyabiashara mkubwa na tajiri, akiwa na biashara yake binafsi sasa. Na maisha yetu yakabadilika kwa neema ya Mungu na subira yetu katika wakati ule ambao ulikuwa ni mbaya. Hapo hebu niambie, wewe umepata funzo gani katika hiki nilichokuambia? Na hii ni ya kweli kabisa, ni hadithi ya kweli ambayo imetokea kwa mtu na kwa hawa watu. Sasa wewe umejifunza nini hapo katika maisha yetu haya? Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.